Alhamdulillahi alqail fi kitabihi alaziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب وملكا عظيما. ثم الصلاة والسلام على الرسول الكريم القائل: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. لقد أحسن القائل: اصبر على حسد الحسود فإن صبرك قاتله فالنار تأكل بعضها إن لم تجد ما تأكله. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa sina budi kuwahusia ndugu zangu na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake zote na pia kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, ama khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia uharamu wa husda. Katika khutba iliyopita tulizungumzia uharamu wa dhulma na tukaeleza hasara ambayo itamfika yule ambaye anawadhulumu watu siku ya Kiyama. Sasa na husda vile vile inamtia mtu katika hasara, kwa sababu kama tutakavyosikia katika hadithi kwamba mtu ambaye anawahusudu watu mema yake yanateketea kama vile moto unavyoteketeza kuni au nyasi. Ndugu Waislamu, husda maana yake ni kutamani neema aliyokuwa nayo mtu imuondokee. Kuna mtu kwa mfano amepewa neema ya mali, ukatamani ile mali imuondokee, abaki kuwa maskini. Amepewa neema ya watoto, ukamhusudu kwa neema ile, unatamani wale watoto wote wangekufa mara moja, akabaki bila watoto. Almuhimu, husda maana yake ni kutamani neema yoyote aliyokuwa nayo mtu imuondokee. Katika Uislamu kumhusudu mtu ni haramu.
Na unapomfanyia husda mtu, maana yake ni kwamba unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, unamkosoa kutokana na ile neema ambayo amemneemesha mtu fulani, kwa maana ya kwamba ile neema Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka mahala sipo, amekosea kumpa yule na badala yake angekupa wewe. Ndugu Waislamu, watu tulio wengi au wanadamu tulio wengi tunajua neema ni mali tu. Neema ni neno pana, mali ni neema, ilmu ni neema, afya ni neema na kadhalika. Sasa ikiwa Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako amepewa neema ya mali, huenda mtu yule akawa amenyimwa neema ya afya. Mali anayo, lakini anasumbuliwa na maradhi, daktari anampangia vyakula, kula chakula fulani na chakula fulani usile. Lakini wewe Allah amekunyima mali, lakini amekupa afya. Kupitia afya yako huna masharti yoyote katika ulaji. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa, anasema am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allahu min fadlihi, hivi wanawahusudu watu juu ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa juu ya fadhila zake. Kwa hiyo kumhusudu mwanadamu mwenzako kwa neema aliyopewa si Uislamu. Hii sifa anatakiwa awe nayo asiyekuwa Muislamu. Mayahudi walimhusudu Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, na pia waliwahusudu maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya imani ya Uislamu waliokuwa nayo. Kwa hiyo husda ni sifa ya wasiokuwa Waislamu. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hii ya husda. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, au qal al-ushba. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wal hasad, jiepusheni na husda. Husda mjitenge nayo. Fa innal hasada yaakulu alhasanat, hakika husda inakula mema ya mtu, kama taakulu an-naru alhatab, kama vile moto unavyokula kuni. Au qala al-ushba, au alisema kama vile moto unavyokula nyasi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa picha ya mema ya mtu yanavyoteketea pale ambapo atakuwa anamhusudu Muislamu mwenzake au mwanadamu mwenzake kutokana na neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu anajitambua kama ana sifa ya kuwahusudu watu amla. Kwa hiyo kama sifa yako ndiyo hiyo, basi elewa ya kwamba mema yako yanateketea. Kila unavyoswali, unafunga, unatoa zaka, unafanya amali yoyote njema, basi mema yako kila siku yatakuwa yanateketea. Matokeo yake utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala huna jema hata moja. Pamoja na kwamba hapa duniani ulikuwa unafanya ibada za aina mbalimbali, lakini kasoro yako ni kwamba ulikuwa unawahusudu watu kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Sasa yawezekana pamoja na kuwa na sifa hii ya kuwahusudu watu, pengine ukawa na Na kasoro zingine za kuwadhulumu watu, kama tulivyosema katika khutba iliyopita kwamba mtu ambaye anawadhulumu watu siku ya Kiyama atawalipa wale watu aliowadhulumu. Huyu ni mtu ambaye amefufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ana mema yake na maovu yake. Sasa yale mema yake watapewa wale waliofanyiwa ubaya, waliofanyiwa dhulma mbalimbali, yatachukuliwa mema yake apewe yule aliyedhulumiwa. Sasa yule ambaye ana sifa ya husda mos, alafu pili ashawadhulumu watu, amewadhulumu watu mbalimbali, atakuwa na kitu gani cha kuwalipa watu hawa siku ya Kiyama? Ndipo yatachukuliwa maovu yake, maovu ya wale waliodhulumiwa, apewe yule aliyedhulumu, alafu atumbukizwe katika moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, Uislamu unatufundisha kwamba tunapokuwa na majambo yetu mbalimbali, majambo yetu ya kimaisha, unapotaka kufanya jambo lako usiwatangazie watu kwamba mimi nataka kufanya hili, kwa sababu kuna wanadamu wana sifa hii ya husda. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, istainu ala injahi alhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun. Ombeni msaada juu ya kufanikisha mambo yenu kwa kujificha. Unapokuwa na jambo lako, muombe msamaha, muombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala akufanikishie jambo lako ambalo unakusudia kulifanya, lakini kwa siri, kwa siri. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwani hakika kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kwa hiyo unapokuwa na jambo lako usiwafahamishe watu, usimtangazie kila mtu kwamba unataka kufanya jambo fulani. Ndugu Waislamu, husda ni sifa za wasiokuwa Waislamu. Waislamu tuna muongozo. Kama tuna muongozo, tunatakiwa tofautiane na wale wasiokuwa Waislamu. Kuna watu wanaohusudu binadamu wenzao, pengine kwa madaraka, labda fulani ni mkuu wa shule, basi wale walimu wa chini wale wanamhusudu yule, kwa nini amekuwa yule, kwa nini singekuwa mimi? Mtu anahusudiwa kwa sababu ni mbunge, kwa nini yule na nisingekuwa mimi? Qul illahumma malikal mulk tu'ti lmulka man tasha wa tanzi'u lmulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Qul illahumma, sema ewe Mola wangu wa haki, malikal mulk, mmiliki wa ufalme, tu'ti lmulka man tasha, unampa ufalme, uraisi, ubunge, wenyekiti wa serikali za mtaa, yule ambaye unamtaka. Kwa hiyo kama ni rais au mbunge au mfalme au amiri au mwenyekiti wa serikali ya mtaa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempa madaraka yale. Unapomuhusudu mwanadamu mwenzako kwa madaraka aliyokuwa nayo, ni sawasawa na kwamba unamkosoa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba amekosea kumpa yule madaraka yale. Iyakum walhasad fa inna alhasada taakulu alhasanat yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Ndugu Islam, huwa mtu amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala na watu wengine wakamhusudu, lakini yule mtu pamoja na kuhusudiwa huwa mwenyewe hana habari kwamba kuna watu wanamhusudu. Anasikia labda fulani kajenga nyumba, watu wanaumia ndani kwa ndani, mioyo yao inaungua. Wanasikia amejenga nyumba ya pili, wanazidi kuumia ndani kwa ndani. Kila siku anapata tabu, kwa nini fulani ana nyumba?
Lakini yule anayehusudiwa hana habari kwamba anahusudiwa. Msemaji mmoja alisema, isbir ala hasadi lhasud, vumili juu ya husda ya mwenye kuhusudu sana, fa inna sabraka qatiluhu, kwa sababu ule uvumilivu wako utamuua yule hasid. Fannaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakuluhu, moto unajila wenyewe ikiwa haukupata cha kukila. Moto kama haukupata kuni au mkaa au kitu kingine cha kuunguza, basi utakuwa unajila wenyewe kwa wenyewe. Hasid ndivyo alivyo, anaumia ndani kwa ndani, anawahusudu watu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, husda si jambo zuri. Tunatakiwa Waislamu tujiepushe na husda, na madhara yake ni kama hayo ambayo nimeeleza, ni kwamba husda inateketeza mema ya mtu kama vile moto unavyoteketeza kuni au nyasi. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa mara nyingine tena ninakuhusieni ndugu zangu, na pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake zote na pia kujiepusha na makatazo yake. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya leo inazungumzia uharamu wa husda. Katika khutba ya kwanza tumeeleza maana ya husda na pia tukaeleza hasara ya mtu ambaye anawahusudu watu. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kisa cha watoto wawili wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, ambao mmoja wao alimuua ndugu yake. Sababu kubwa ni husda. Yule muuaji alimuhusudu mwenzake kwa neema aliyoipata. Allah anasema, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, wasomee ewe Muhammad habari ya watoto wawili wa Adam kwa ukweli kabisa. Idh qarraba qurbanan, pindi walivyosogeza, walivyotoa sadaka zao. Fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar, ilikubaliwa sadaka ya mmoja wao na sadaka ya mwingine haikukubaliwa. Hawa watoto wawili wa Adam, mmoja wao alikuwa akiitwa Qabil na mwingine akiitwa Habil. Sadaka ya Qabil haikukubaliwa.
Haikukubaliwa kwa sababu Qabil alikuwa ni mkulima. Sasa katika kutoa sadaka alifunga mzigo wa mashuke, alichagua yale mashuke mabovu mabovu yasiyokuwa na kitu ndani, ndiyo akampa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qabil alikuwa ni mkulima na Habil alikuwa ni mfugaji. Yeye alitoa kondoo aliyenona asiyekuwa na kasoro yoyote. Habil sadaka yake ikakubaliwa. Qabil alipoona sadaka ya ndugu yake imekubaliwa, akamwambia la aqtulannak, nitakuua. Habil akamwambia ndugu yake Qabil, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia wachaji. Na wewe safisha moyo wako, toa vilivyokuwa vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia sadaka yako. Akaanza kumpa mawaidha pale, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, ikiwa utanyosha mkono wako kwangu ili ni uniue, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak, mimi sitokuwa ni mwenye kunyosha mkono wako kwako ili nikuue. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, hakika mimi kwa kule kuniua nataka ubebe madhambi yangu mimi na yako, fatakuna min ashabi nar, matokeo yake uwe ni katika watu wa motoni. Sitonyanyua mkono wangu kwako abadan. Na ndiyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnar. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, watakapokutana Waislamu wawili kwa panga zao, Muislamu huyu anapanga na yule ana upanga, wakataka kuuana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja silaha ya panga kwa sababu ndiyo silaha ya wakati huo. Kwa hiyo hata hivi leo Waislamu wawili watakapokutana, kila mmoja akawa na bunduki au silaha ya aina yoyote, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falqatilu walmaktulu fi nnar, muuaji na muuliwaji wote wataingia katika moto wa Jahannam. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hadha alqatil fama balu almaqtul, huyu muuaji huyu anaingia motoni kwa sababu ya kumuua Muislamu mwenzake, huyu muuliwaji ana hali gani? Kwa nini aingie motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu kana harisan ala qatli akhihi, huyu alikuwa ana pupa ya kumuua ndugu yake, kama si yule mwenzake kumuwahi, basi yeye angemuua ndugu yake. Kwa hiyo idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaktulu fi nnar. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika mimi namuogopa Allah Bwana wa walimwengu. Pamoja na kupewa mawaidha yote haya, sikio lilikuwa limekufa, halikusikia mawaidha. Laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi. Laqad asma'ta law nadaita hayyan, kwa hakika ungemsikilizisha yule ambaye unamwita kama angelikuwa ni hai. Walakin la hayata liman tunadi, kwa bahati mbaya ni kwamba yule ambaye unamwita hayuko hai. Kwa hiyo sikio la Qabil lilikuwa limekufa, alikusikia mawaidha.
Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, nafsi yake ikamuwezesha kumuua ndugu yake, faqatala, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, kwa msingi huo akawa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Na huyu Qabil ndiye mwanadamu wa kwanza kufanya tukio la mauaji katika ardhi hii, kwa sababu huko nyuma haijawahi kutokea watu kuuana. Huyu ndiyo mwanadamu wa kwanza, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, laisa min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibni al-awwal illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Anasema laisa min nafsin tuqtalu dhulman, hakuna nafsi yoyote, haikuwa nafsi yoyote ambayo inauawa kwa dhulma hivi, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, isipokuwa itakuwa ni juu ya yule mtoto wa Adam yule wa mwanzo yule ambaye ni Qabil. Atakuwa na nini? Atakuwa ana sehemu ya madhambi kutokana na ile damu ambayo imemwagwa. Liannahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu yeye alikuwa ndiyo wa mwanzo aliyeweka utaratibu huu wa mauaji. Yeye ndiye mwanadamu wa kwanza kuua. Kwa hiyo kila mauaji yanayofanyika, mauaji yaliyofanyika, mauaji yanayofanyika na mauaji yatakayofanyika, yule Qabil atakuwa ana sehemu ya madhambi yale, kwa sababu bila hivyo watu wasingekuwa wanauana. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo ilikuwa inazungumzia uharamu wa husda. Kwa hiyo naamini kwamba nitakuwa nimeeleweka, na kama nitakuwa nimeeleweka, basi ni juu yetu kuyafanyia kazi yale ambayo tumeelezwa, nayo si nyingine ni kujiepusha na husda, ili tusiwe miongoni mwa wale ambao watakaopata hasara siku ya Kiyama, kwa kuwa vile walitenda amali njema za aina mbalimbali wakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hawana jema hata moja. Allahumma ij'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.